Sindikizwa katika nyumba yake ya milele. Maelfu ya Wazanzibari wamejitokeza kumwaga mmoja wa nguzo muhimu kwa taifa hili. Amezikwa kwa heshima za kidini kama alivyotaka mwenyewe. Wengi wa waombolezaji hawa wanamfahamu Mzee Jumbe kama mwanasiasa, lakini kwa familia yake yeye ni baba, kiongozi wa familia.
Yeye ndio dira yangu katika maisha yote, kwa sababu yani hata mpaka sasa ninapokwama na kwenda kupata ushauri, kupata mwongozo. Kwa hivyo kama mtoto kwa baba, yeye ni kila kitu. Siwezi kusema vingine.
Hapa ndipo ambapo Mzee Jumbe amepumzishwa akiwa pembeni mwa wanafamilia wengine. Hayupo tena na Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, lakini matunda ya utumishi wake yataendelea kudumu miaka na miaka. Ameacha wake wawili na watoto 14. Alishika wadhifa wa urais katika kipindi kigumu cha mpito mara tu baada ya rais wa kwanza Sheikh Abeid Aman Karume kuuawa. Na yapo mambo mengi kwa kweli aliyoyaasisi ambayo wanasiasa waliomfuata wanakiri kuwa msingi wa muhimu wa Zanzibar ya leo na hata ya baadaye.
Pia sasa sehemu moja ya maendeleo ya kisiasa ni kuwashirikisha wananchi wakafanya maamuzi wao wenyewe. Lakini utashirikisha vipi wafanye maamuzi? Kupitia kwenye uchaguzi, na kwenye uchaguzi wanachagua wajumbe wao wenyewe, wawakilishi wamechagua, baraza liko ile pale.
Yapo mengi pia ambayo wanasiasa vijana wanaweza kujifunza kutoka kwake.
Unaweza ukawa kiongozi mkuu na ukaishi maisha ya kawaida ya karibu na watu zaidi. Na maisha hayo manufaa yake wakati mwingine yanaonekana kwenye siku kama ya leo ambapo watu wamejitokeza wengi tu wa aina mbalimbali kuja kushiriki katika mazishi yake.
Visiwa vya Zanzibar vitaendelea na maombolezo kwa siku 7. Ni kipindi ambacho bila shaka kitatumika kutafakari utumishi mkuu wa Mzee Aboud Jumbe Mwinyi. Sammy Awami, BBC, Zanzibar.